Mikusanyiko inakatazwa ya mazishi tu, lakini mikusanyiko mingine inaruhusiwa. Kwani sokoni si mnaona mbona watu wapo sokoni kama kawaida? Kwa nini hawazuii mikusanyiko ya sokoni? Kwenye magulio tunazuia mikusanyiko ya kwenye mazishi tu, na sio kila mazishi. Yaani kuna watu wengine wanafariki, wanazikwa kama kawaida, watu wanakuja pale wanazika, ila wanakuwa wanajiprotect na maambukizo. Lakini kuna vifo vingine ndio hivi ndio vizungumzia, serikali wanakuwa specific kabisa kwamba mazishi haya, moja, tutayasimamia sisi; pili, watakaozika idadi yao isizidi watu 10. Kama tunazuia mikusanyiko, basi tunatarajia kila mazishi, kila msiba, serikali izungumze kwamba hapa ni watu 10 tu. Lakini sio msiba huu watu wanazika kama kawaida, msiba huu watu 10 na tutausimamia serikali. Kwa nini? Hii kitu ni very sensitive cha huu ugonjwa wa corona. Tunaiachia mamlaka yenyewe iseme. Kwa sababu ukiangalia mfano, tafiti ziko mbalimbali. Ninyi waandishi wa habari mnaweza mkagoogle kwa mkaangalia. Kuna tafiti zinasema barakoa za vitambaa sio salama, hazikingi virusi vya corona, ila vinazuia vumbi. Lakini tafiti nyingine zinasema kwamba barakoa za vitambaa ni salama. Sasa kunapokuwa na mkanganyiko kama huu, lazima tuwe na msimamo mmoja. Msimamo huu wa kusema ni mamlaka. Leo hii Chadema kanda ya Pwani tukisema kwamba barakoa za vitambaa sio salama, salama hizi, msiye mkashangaa mimi kesho msiwe na mimi uraiani. Mheshimiwa Sophia Mjema yeye ni mkuu wa wilaya ya Ilala ambako Amana Hospital ipo kwenye wilaya yake. Ummy Mwalimu ni waziri mwenye dhamana ya afya. Hawa wote ni viongozi wa serikali. Kwa nini kauli zao zinakinzana? Yaani mkuu wa wilaya anazungumza lake, waziri anazungumza lake. Hivi vitu ndo vinatuchanganya. Kwa hiyo nikirudi kwako, tunaitaka serikali iwe na kauli moja, wasitoe kauli zinazokinzana. Sasa hapo tayari kuna vitu viwili. Huyu anasema wagonjwa wametoroka, huyu anasema hapana, hawajatoroka, ila walikuwepo wanashinikiza wapate vitu fulani. Tumwamini nani? Na mimi nichukue fursa hii kuiomba serikali ifanye uchunguzi kwenye hospitali ile, iwaulize watu ambao wapo pembeni mwa hospitali ile, watapata ukweli. Wananchi wa pale wanasema watu walitoroka. Mamlaka ziende pale zikafanye uchunguzi, ziwaulize majirani, watapata ukweli kuliko hizi kauli zinazotolewa za Ummy Mwalimu na Mheshimiwa Mjema zinazokinzana juu ya utorokaji au kuto kutoroka wale watu.